Mame alizaliwa haoni, alisoma shule mpaka sekondari. Anasema kwamba akiwa form 4 baba yake akatangulia mbele ya haki, kwa hiyo hakuweza kuendelea, lakini alijigundua kwamba ana kipaji cha kuimba, cha muziki na kupiga ngoma. Kwa hiyo kazi yake kubwa anayoifanya ni kufundisha kwaya. Amesema anafundisha kwa sasa, anafundisha kwaya 4 mpaka kule Kaboya kwa Wajeda anafundisha kwaya kule. Hii miaka ya katikati alipata mchumba akaoa. Ameniambia umekaa zaidi ya miaka 8 hujapata mtoto. Baadaye siku za mwisho mwishoni kabla mtoto hajazaliwa, mama yake akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo wakapata mtoto wakamuita Anthony. Sio mjeshi, Anthony mke wake. Lakini baada ya miezi nadhani mitatu hivi miwili, ndipo wakagundua kwamba mtoto wake na mwenyewe ana matatizo ya macho, hataweza kuona. Lakini kwa sababu ya utaalamu nao na sayansi zinazoendelea, wakasema kwamba hospitali ya CCBRT kwa sababu bado yuko mdogo, wanaweza kumfanyia upasuaji akaweza kuona, na kumwambia gharama ambazo ni 1,600,000. Na tayari naomba na hili niseme tayari walau kati ya watu ambao wameshaanza kumsaidia ni Dr. Baisi kutoka wapi? Kagondo, lakini anaishi Dar es Salaam. Amesema yeye kwamba katika shughuli zote za zikikamilika atakaa kwake, shughuli zote za kwenda hospitali kwenda na kurudi. Yeye tunakushukuru Dr. Baisi. Kwa hiyo yeye alikuja Bugandika kunipa hizo habari kwamba yuko anashughulika ili mtoto wake aweze kufanya nini? Kutibiwa. Na akaniambia, wananiambia kwamba mtoto tunafanana sana hadi macho. Kwa hiyo naomba yeyote katika na alipokuja katika kwenye maandalizi haya, nikamwambia basi tatizo lako tumelisikia na sisi tuna tatizo la kwaya, ukae hapa mpaka Jumapili. Akakubali kusaidiana na walimu wengine kuifundisha kwaya. Basi naomba yeyote atakayeguswa na hiki aweze kumsaidia mtoto wake aweze kupata matibabu. Ni hilo maaskofu, samahani kwa yote, lakini nawakaribisha sana.
Lakini nimeguswa na simulizi la ndugu yangu Albert. Ninamuona kila wakati, nilikuwa sijapata hiyo. Nakushukuru sana baba paroko. Ndiye alikuwa anatupigia ngoma pale, umeona anapiga ngoma kwa ustadi mkubwa sana. Ndiye aliyesoma somo la kwanza na sasa amepata mtoto. Nimeona kwa kweli siwezi kutoka hapa hivi hivi. Mimi naanza mchango kwa 50,000, naomba kikapu.
Nilikuwa na mambo mawili, lakini la tatu limenigusa wakati nikiwa hapa kanisani. Sasa naomba nianze na la tatu. Mr. Albert alipokuja hapa kusoma somo, ndio nikagundua kwamba huyu mzee haoni, lakini alikuwa anasoma kwa kutumia mikono. Ni kazi, ni mikono ya Mungu. Anahitaji maombi, anahitaji usaidizi, sio kutoka kwa mtu mmoja, kwa kutoka watu wote ambao tuko hapa na wengine ambao wako hapa, tuendelee kumwombea na kumsaidia. Imenigusa sana Kiasi kwamba nilikuwa nasikia na machozi yanataka kunitoka. Mungu anajua kugawa vipaji vyake. Sisi tunasoma kwa kutumia macho, yeye anasoma kwa kutumia mikono. Ni kipaji cha pekee. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, na haya yote ambayo yanapita ni mipango ya Mungu. Mr. Albert, mimi familia yangu imeguswa na swala la mtoto wako. Mimi nitashirikiana na Dr. Baisi kuhusiana na swala la matibabu. Sitaishia hapo. Familia yangu itamsomesha mtoto wako mpaka atakaposema basi. Kwa hiyo naomba Dr. Baisi hilo liweke kwenye rekodi, na tutahakikisha wewe, tutakuomba uwe kiongozi wetu. Huyo mtoto atakapokuwa anahitaji kwenda shule, atakapokuwa anahitaji nini, familia yangu itamsimamia. Kwa hiyo kwa njia hiyo atakuwa pati ya familia yetu.